Kisha Sheikh akasema waqad samina shay'an min dhalika fi ba'd ash-shu'ub al-mu'asira, nasi tumesikia vitu kama hivyo katika baadhi ya mataifa na makabila ya sasa, min annahum yanhanuna amama surati man yu'azzimunahu min ra'isin au kabirin au ghairihi. Tumesikia hilo kwamba wao wanaziinamia picha au wanainama mbele ya picha za wale wanaoheshimu na kuwatukuza katika viongozi au wakubwa au wengine katika hao. Kama tulivyoeleza kwamba hivi leo tukiruhusu masala ya taswir, wakachukuliwa taswiri maulama na mashaikh viongozi, baada ya miaka kadhaa tunajiaminisha vipi ikatokea fitna wakatukuzwa hawa viongozi ambao wamewekwa katika mapicha na mabango, au maulama na mashaikh au as-sulaha au waja wema? Tunajiaminisha vipi pale utakaporefuka muda? Kama liliweza kutokea hilo katika kaumu ya Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya kuruni, impita karne huko nyuma. Ukiangalia maulama walolitaja jambo hilo walizungumza kwa umbali na mapana yake zaidi. Wakaswari almumathilat walmughanniyat, kwa mfano pia picha za waigizaji, waimbaji, alati tadhharu fil jaraid wasuhuf, ambazo zinaonekana katika magazeti. Fa inna fiha min asbab at-tahrim, ziko aina na sababu mbalimbali za uharamu. Annaha mudahatun li khalqillahi, kwanza kufananisha na uumbaji wa Allah, wa huwa muharramun wa mal'unu fa'iluhu kama sabaq ila akhir ma dhakar. Kwa hiyo tumeona kwamba ziko sababu nyingi za kuharamisha taswir kwa aina zake zote, na ila hizo zipo pia kwenye taswiri za ashamsi za photograph. Maneno mengine ni ya Sheikh Al-Allama Humud Tuwaijiri rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake kile tulichokiashiria hapa cha Ilanu Nakir wa Radd ala man abaha at-taswir, katika masala ya السابعة والثلاثون 37، lakini pia الثامنة والثلاثون 38 na 39 asema an-nass ala al-illa fi at-tahrim at-taswir bi annaha al-mudaha bi khalqi Allah. Nas dalili imetaja, nas imetaja kwamba illa na sababu ya kuharamisha taswir ni kufananisha na uumbaji wa Allah Ta'ala, akaeleza mpaka mwisho. Alafu akasema 38 anna litahrimi at-taswir hillatan, hakika katika kuharamisha taswir na aina zake zote kuna illa nyingine. Yeye alisema illa ni moja tu ya mudhaha, na huku haipo. Kuna ila nyinginezo zipo kama tulivyoeleza pia katika maneno ya Sheikh Al-Albani. Asema illa nyingine wa hiya anna at-taswira dhari'atun ila ta'dhimi as-suwar, taswiri ni sababu ya kuja kuadhimishwa picha na sura, wa ibadatiha min duni llahi, na kuja kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo tukalieleza kwamba leo pakipigwa picha za watukufu mashaikh maulama, baada ya miaka fulani wakaja wakaambiwa watu kwamba hawa walipambana, walikuwa wana baraka, wana kheri, wana kadhaa. Ni haraka kuja kuingia katika ashirku billahi ta'ala. Kisha akasema kama kad waqa dhalika liqaumi Nuh walinnasara, kama lilivyotokea hili kwa kaumu Nuh na kwa Wakristo wa ghairihi min almushrikin, na wengine katika washirikina. Wadharai laha hukmu alghayat, na zile dharia wasila na sababu zile zina hukumu ya malengo na makusudio, kama huwa muqarrarun inda alusuliyin. Kisha akaeleza kwa mapana yake. Hii ni ila nyingine aliyoitaja kuonyesha kwamba kwenye tahrimu taswir kuna ila, kuna asbab zaidi ya hiyo moja uliyoiona wewe, na asbabu zote na ila zote zipo kwenye taswiri Aina zake zote. Masala ya 39 akasema anna litahrimi taswir illatan thalitha, katika kuharamisha taswir kuna illa na sababu ya tatu, wa hiya atashabbuh bin nasara wal mushrikin wa itba'i sunanihim, kuna kujifananisha na Wakristo na washirikina na kufuata njia zao. Waqad thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, wa kullu wahidatin min al-ilal ath-thalath al-madhkura fi hadhihi al-fa'ida wal-fa'idatayn qablaha takfi wahdaha fi tahrim at-taswir, fakayfa wa qad ijtama'at al-ilal ath-thalath fihi, wa hadha mimma yuzidu at-tahrim shiddatan. Kisha akaeleza kwamba illa hizi zinapatikanwa tatu kwenye taswiri aina zake zote hizi, na illa moja tu yatosha katika kuharamisha taswiri. Je, vipi hizi illa tatu zote zimepatikana katika taswiri? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumepata maneno ya ulama, ikiwa maneno ya Sheikh Al-Albani, Humud At-Tuwaijiri na Sheikh Abdurrazzaq Afifi, wakieleza kwamba ziko illa na sababu zaidi ya moja katika kuharamisha taswiri, na ila hizo zote zipo kwenye picha za aina zake zote, kufitinika na zile picha wanaume kwa wanawake, watu kuja kufitinika na sura na picha za watu watukufu muadhamin, as-sulaha, maulama, viongozi na mfano wake. Na si lazima ulitizame leo hapa kwamba kwa sababu sisi tunaelewa tunafahamu, linaweza jambo likatokea baadaye, baada ya miaka kwenda. Kwa hiyo usitizame tu hapa, usitizame tu hapa. Kwa hili ni jambo la tatu. Jambo la nne katika maneno yake, kuna mahala alikuwa anajibu maneno yetu tuliosema kwamba kinachodhihiri katika mihadhara yake ni kwamba sasa hivi anazungumzia kuhalalisha taswiri na aina zake zote, kwa sababu amejenga kaida ya kwamba wale wanaoruhusu taswiri ambao sisi tumeshikilia mawkifu yao wanazo dalili. Dalili zao ni kwamba al-aslu fil ashya al-ibaha, dalili zao asli kwenye vitu ni kufaa. Sisi tukasema kwamba tufahamu ya kwamba sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na uharamu wa taswiri za photography na aina zake zote hizi, si masala ya moving camera tena, video tena. Alipokuja kwa mara hii akasema maneno haya si ya kweli, hatujafanya uadilifu na insafu, yeye hajasema hivyo. Sasa hapa cha kusema ni kwamba tuseme hajasema, na maukifu yake ni maukifu ya mashehe zake baadhi ambao wao wanaona picha zote za photography ni haramu ila taswiri ya moving camera kwa ajili ya mihadhara peke yake. Kama itakuwa ni hivi, basi tunawaomba mfanye tauba, mtake msamaha kunako picha ambazo mmezipiga nje na nadwa na mihadhara. Mtangaze waziwazi kwamba basi hapa mliteleza, mlikosea. Yeye mwenyewe wakiwa kwenye hafla sehemu mbalimbali, sehemu ambako si mihadhara. Wengine wapo kina Al-Maghribi wamejisawirisha wakishuka kwenye ngazi, sijui wakitembea wakienda wapi, au picha walizosawirisha kuwasawirisha mashehe na Waislamu pale alipokuja mgeni Dr. Badr, imamu wa haram ya Makka, kwa sababu pale hakukuwa mihadhara. Picha zile ambazo zimeenea za kwenu nyinyi shabab, wanafunzi wenzetu, basi mtake msamaha kwamba mlikosea, na nyinyi mnaona taswiri ambazo zinafaa ni zile Za maslahi yaliyotajwa na Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi peke yake, na muahidi Waislamu kwamba picha ambazo ziko nje na mihadhara hazitoendelea tena, hazitokuwepo tena. Na sisi kwa mlango huu tutaahidi kunyamaza kama tulivyonyamaza pia hapo nyuma, kwa sababu kilichotupelekea kuzungumza pia ni ile kuona sasa jambo hili limefikia mahala ambapo sipo, mkiwasawirisha Waislamu, mashaikh, watu wakiswali wakifanya hivi nje na mihadhara, kwenye hafla siku ya Eid, majadiliano tu ambayo ya kawaida, mkishuka mahala fulani nje na mihadhara, muahidi Waislamu. Na sisi pia tutasema yalla, hatutaongea tena kama mtabaki kwenye kifungu hiki kwamba mtarekodi tu mihadhara, kwa sababu sisi kama alivyosema hatujafika mahala hapa kuzungumza isipokuwa tumeona jambo limeshtadi, limekuwa sasa limekuwa sio tena. Kwa kama itakuwa ni hivyo kwamba wewe hauna msimamo huu ambao tumesema sisi kwamba kinachodhihirika kwenye kalima zako ni kwamba sasa watetea picha za photography zote kwamba haziingii kwenye tahrimu, la sivyo iwe kwenye upande wa pili kwamba wewe unaruhusu, wewe na jamaa zako kina Al-Maghribi na wengine kina Mujtaba au Abu Mujtaba, mwenye wiwe anaitwa kitu kama hicho, ambaye naye ametoa maneno ya kashfa, nitayaashiria hapa akisema kwamba wanawachuoni wanasema jambo hili khilafia, alafu anakuja mtu kutoka madongo kuporomoka huko, baadaye akasema wamachinga wa elimu. Sisi sasa tumetoka kwenye madongo ya kuporomoka huko, sisi ni wamachinga wa elimu. Sisi ambao tunaonekana tunawatusi mashehe, tunawakebehi mashehe. Hawa ni katika wanafunzi wa Umar. Kwa hiyo ima iwe hivi, ima iwe hivi. Na pia kama alivyoashiria Al-Maghribi kwamba je, wanaojuzisha taswiri wamekhalifu nasi? Kuna maneno fulani aliya comment katika majlisi ya kwanza tuliyofanya majuzi, akauliza maswali, je, masala haya ni ijtihadia au ghairi ijtihadia? Yani nijibu, je, ijtihadi hapa ni saigh au la? Ijtihadi hapa ipo yaruhusiwa au hakuna? Je, maulama wanaruhusu taswir khalafu nas? Akaweka alama ya kuuliza, je, wanaruhusu na dalili? Lakini alifanya haraka kwa sababu ilikuwa ndio kikao cha kwanza, na haya yote tulijibu katika majlisi ya pili na ya tatu. Aliyaharakia mambo. Hili jambo linajitokeza wakati mwingine, kwa tulaumu sana. Yupo pia mwingine anaitwa Benta akasema Soloka, anaitwa Benta ni jamaa yangu nafahamu, kaandika Soloka, aliweka status akasema Soloka anahitaji kusoma namna ya kuamiliana na masuala ya jitihadia, na haya nitazungumza hapo mbele, lakini nikiwakumbusha kwamba haya yote tuliyaeleza katika vikao vyetu. Je, masala haya ni ijtihadia au ni khilafia? Naam, khilafu ipo, lakini khilafu hiyo ikoje? Kama alivyoeleza Sheikh Al-Allama Salih bin Fawzan al-Fawzan kwamba masala haya si ijtihadia, masala haya ni khilafia, na nasi ipo, wala ijtihada maa nas, wala hakuna kujitahidi pamoja na kuwepo nas. Lakini wapo maulama walijitahidi lakini wakakhalifu nas, na wao wana ujira katika hilo. Na nikasisitiza na kieleza pia kwamba sisi hatuwezi kulaumiwa kwamba eti tumepata ujasiri wa kuwakosoa maulama na mashaikh. Sasa hii sio tarbia ya sawa ya kielimu, sio malezi ya kielimu hayo. Eti kwamba ukiyaongea maneno ya ulama hivi unalazimishwa kwamba wewe umejikalifisha au unawakosea adabu maulama, upata ujasiri kuwakosoa maulama na mfano wake. Tayib, wengine wakawa wanatutumia maneno ya Sheikh Arafat Muhammadi hafidhahullah taala, Sheikh Abbas Al-Jauna, wakisema kwamba jambo hili mashekhe wenyewe tangu zama zao kina Sheikh Rabi walikuwa wanafahamu wako mashaikh ambao wanaona taswiri ni jaiz na hawajawahi kukatazana kuwekeana mihadhara na mfano wake. Kwa hiyo shababu, msiwe na haraka na mfano wake. Sasa sisi tukisema kama tuchukue maneno haya Ambao wao wakisema masala ijtihadia alafu tuje tuyaoanishe na maneno ya Sheikh Ubaid, labda maneno ya Sheikh Fauzan, akisema maneno haya, akisema kwamba masala ya taswir ni haramu na si masala ijtihadia kwa sababu kuna nasi na mfano wake. Haya, tutaonekana vipi? Ni mkitutumia sauti hizi za hawa mashehe, sisi tuwatumia sauti za Sheikh Fauzan, Sheikh Ubaid al-Jabiri, An-Najmi, Al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhim. Je, tutakuwa tunaenda sawa sawa hivi? Hapana. Kwa ndio maana tunatumia sauti tuzipokea, sisi tunaendelea kuzungumza, si kwamba hatuzioni. Wao kinitumia hizi na mimi kutumia Sheikh Fauzan akisema masala ya ijtihadia kuna nasi ya wazi, taswir ni haram. Fatwa lujna tudaima kama masala yatakana watu wanasiane, tuachane na masala haya. Wa Sheikh bin Baz na mfano wake si sawa. Lakini niliorodhesha pia vitabu ambavyo vinabainisha kwamba rudud dhidi ya watu ambao wanafanya taswir si sawa. Sisi kazi yetu ni kuzungumza kile ambacho kinaonekana kina mashiko.